Haya, unafahamu kwamba mziki ni mashindano. Kuna namna ukipitwa ndo utajua kwamba upo kwenye ushindani. Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa ameweza kushushwa na msanii Rayvanny kwenye listi ya wasanii ambao wanafanya vizuri kila mwisho wa mwezi. Na baada hiyo listi kutoka na Diamond kuweza kupitwa na Rayvanny, ndio Diamond ajue kwamba Rayvanny yupo kwa ajili ya kushindana na Diamond. Kuna wasanii wengi wanatamani kufika namba moja aliyoko Diamond. Fikiria kwa msanii kama Rayvanny ambaye alikuwa Wasafi na akasainiwa pale na Diamond alimuita bosi. Baada ya pale ametoka ameanzisha record label yake, kushika namba moja sasa hivi. Kwa nini asiposti? Kwa nini asiandike caption kidogo ambayo ukiangalia vizuri unagundua kwamba hii caption ina uchokozi, tena uchokozi haswa. Hivi Rayvanny ni kuandika haya maneno au umeandikiwa? Eti Rayvanny anakuambia wasanii, hiyo namba moja sio lele mama. Nadhani Chui ndo msanii pekee aliyomtoa Bwana Simba hapo toka ameanza kukaa hapo kwa miaka mingi. Yaani Diamond amekaa namba moja kwa miaka mingi. Kwa hiyo msanii pekee ambaye amemtoa hapo juu si mwingine. Yeye anakuambia ni yeye Chui, yaani Rayvanny. Kwa hiyo Rayvanny mara zote alikuwa anaona wivu kumuona msanii Diamond Platnumz yuko namba moja. Utajua ujui. Nasikia baridi hapo juu, kuna upepo sana. And Diamond, nasikia upepo hapa juu so poa. So fanya michakato basi na mimi nitoke kidogo. Kwa mara kwanza ndo ameingia na mara kwanza hiyo anasema nasikia baridi. Sawa. Sasa kwenye hii list ina wasanii wengi sana. Kuna watu wamecomment vingi. Kabla sijafika kwenye comment, nataka nikukumbushe tu Rayvanny ni msanii ambaye ngoma yake ya kwanza aliachia mwaka 2016 na ilikuwa ni April 14. Ngoma ilikuwa inaitwa Kwetu, ndo alianza nao maisha ya muziki. Akiwa mshamba mshamba tu ndo kwanza Wasafi wameweza kumpokea, wakaa naye chini, kumwambia inabidi uwe hivi uwe hivi, tukubrand kidogo uende mjini. Na kweli kaenda mjini na akaanza kufanya vizuri mpaka leo hii. Lakini baada ya muda akaona kuna kila sababu ya kuanzisha record label kwa sababu nimekuwa. Na juzi alisema amefungua record label yake na aliwalipa Wasafi zaidi ya bilioni 1 ili kutoka Wasafi. This time ni msanii ambaye anafanya muziki wake mwenyewe. Hana wasiwasi na mtu na ameweza kuishika namba 1 tena kibabe kweli kweli. Kwenye hii list labda ni kusanua wasanii gani ambao wamepata nafasi ya kuingia kwenye top 10 ya list hii ambayo imeweza kutoka wasanii waliofanya vizuri. Labda tu nikusanue wanamuziki wa Tanzania waliotazamwa zaidi YouTube. Namba 1 anaitwa Rayvanny ana watazamaji milioni 40. Namba 2 anaitwa Diamond Platnumz watazamaji milioni 35. Namba 3 Harmonize ana watazamaji milioni 22. Namba 4 anaitwa Zuchu ana watazamaji milioni 12. Namba 5 anaitwa Jay Melody ana watazamaji milioni 8 na laki 3. Namba 6 anaitwa Mbosso Khan Mushedede ana watazamaji milioni 7. Namba 7 anaitwa Ali Kiba na watazamaji milioni 6.57. Lakini namba 8 anaitwa Rose Muhando watazamaji milioni 5.9. Marioo ana watazamaji milioni 5. Mavokali ana watazamaji milioni 4 na laki 9. Msanii pekee kutoka kwenye kiwanda cha nyimbo za Injili anaitwa Rose Muhando ndo pekee yupo kwenye listi hii. Noma sana. Sasa hivi Diamond Platnumz anatakiwa ajipange, kwa sababu nilikuwa najaribu kupita comment za watu walicho comment hapo chini. Kuna huyu anakuambia congratulations my life, yani Faima anampongeza Rayvanny. Lakini huyu anaitwa Nathan akasema Rose Muhando the only gospel yuko pale, lakini huoni utani wa mawe kabisa, sijapenda. Huyu anaitwa Otto akasema Arsenal walikuwa hivyo hivyo, sasa hivi kiko wapi? Simba Morogoro akasema Mnyakyusa wa kwanza Tanzania kushika namba 1. Nyanda na Sco Isange akasema Baba Levo, tunaongea kwa lugha moja sasa. Sawa. Huyo anaitwa Huruni Nenuru akasema haya sasa, tetema we chui, tetema kama kileleni kuna ice kali. Ice boy akasema a boy from Green City, ila kaka Simba kumbuka hujatoa ngoma. Kumbuka Simba hajatoa ngoma. Na hapa bado Flowers haijatoka, vyuma vyote. Sasa huyo anaitwa Tilas akasema hivi, punga huo upepo kwa saa hii Simba ataunguruma soon. Sawa. You are silent killer. Kuna mtu ana nyimbo 10 tayari na video 5 ila hatazamwi. Ukimwona yupo wa kwanza au wa pili, jua ana nyimbo mpya. Mtu analala studio, analamkia studio, ila basi tu. Sawa. Anyways, mambo ni mengi, comment ni nyingi, watu wamezungumza mengi. Comment yako ni ipi kuhusiana na muziki wetu wa Tanzania? Lakini pia comment yako ni ipi kwa Rayvanny kushika namba 1 na kufanya vizuri? I'll back to you next time. Sisi wepesi na kupa kwa wakati. Bye bye.